Mkiambiwa muoe mnakataa. Kabla ya Ousmane Dembele kuoa, alikuwa mraibu wa video games na mara kwa mara alikuwa anasumbuliwa na majeraha. Injuries zilikuwa kama routine kwake, like after every week alikuwa anaenda kufanyiwa surgery. But guess what? Mke ni dawa. Baada ya kuoa, ule uraibu ukaisha, akawa na stability ya kifamilia, right mindset, na sasa ni muhimili wa PSG. This guy is on fire. Watu walipoambiwa Mbappe anaondoka PSG walichanganyikiwa. How do you let the best player in the world leaves? Kumbe ilikuwa ni moja ya maamuzi bora zaidi kwa rais wa PSG Al Nasser Al Khelaifi. Mbappe akaenda zake Real Madrid na PSG ikaanza kujijenga upya, sio kwa majina tena, bali kwa mfumo, yaani system. Al Khelaifi aliwapigia Barcelona na kuambia namtaka Dembele. Barcelona wakiwa kwenye financial crisis wakamtoa kwa furaha. Waliona kama wanapunguza mzigo wa majeraha, mshahara mkubwa yo, but walichokifanya bila kujua ni kuwapa PSG silaha nzito. Luis Enrique, the Spanish tactician, akaamua kufanya kitu cha tofauti. Dembele ambaye tulimzoea kama winga tangu Dortmund hadi Barcelona akaanza kutumika katikati kama false nine. Yes, Dembele ni natural winger, lakini ni mmoja wa wachezaji versatile sana duniani. Anaweza kucheza kwenye flanks zote, right, left, hata central. Oh gosh, ambitious, speed, footwork, unpredictable. Zaidi, Dembele anatumia miguu yote miwili kwa ufasaha. Mchezaji akicheza pembeni sana huwa exposed kwa rough tackles, hasa akiwa katika long dribbles kwenye loka. Injuries zikamwandama mara kwa mara, lakini akiwa katikati anastahisha game, smart positioning, link up of play na kiwango, anaona nafasi, anakwepa unnecessary contacts kwa akili ya hali ya juu. This season magoli 29 across all competition. Think about that. PSG ana goal contribution ya kutisha, amezidiwa na Mbappe kwa bao moja tu. Conversion rate amewapita winga zaidi wengi Ulaya, Raphinha pekee ndiyo anayemzidi, na work rate yake out of this world. Hakimbii tu, anacheza kwa akili, anaelewa timing, positioning, when to press or to hold. Huyu si winga tu, ni playmaker, ni finisher, ni engine ya Luis Enrique, na bado watu wanamchukulia kawaida. Why he is thriving in the middle? Less exposure to the rough tackles, better view of the game, smart decision, involved in build-up play and final third, avoids unnecessary contacts, fewer injuries. Baada ya Mbappe kuondoka, dressing room ya PSG haikuwa na majina makubwa sana, ikatoa nafasi kwa Luis Enrique, tactical holder, kufanya resistance bila ego, na matokeo yake ni haya. PSG wameshinda kombe la Ulaya, Champions League, kupitia team spirit. Hakuna mtu mkubwa kuliko timu. PSG wamewahi kuwa na Messi, Ramos, Neymar, Mbappe, majina makubwa, Zlatan Ibrahimovic pamoja na Edinson Cavani, lakini hakukuwa na chemistry, hakukuwa na team cohesion. Sometimes majina makubwa huleta ego, privilege and entitlement, na huwa sumu kwa collective success. Now it's different. Wana timu kama ya vijana wa mtaani tu yenye njaa wa mafanikio, wanacheza hawa madogo kila mechi kama ni fainali. Hakuna mchezaji anayemtegea mwenzie. In my opinion, PSG wako kwenye njia sahihi. Wataendelea hivi, watatinga fainali nyingi na watadumu kwa misimu mingi. Fun fact, only team like Real Madrid and Barcelona can handle big names because they are bigger than any individual player. You don't make the club, the club makes you. Timu kama PSG zinahitaji kujenga system, sio ya kutegemea nyota ama mchezaji mmoja. Investment kwa vijana, jenga culture, then success will follow.